Sma, ukisikia hizi kauli unahisi huu mgogoro unakwendaje?
Ni kitu ambacho kinanisikitisha na naonea huruma sana Wakongo kwa sababu wameteseka muda mrefu sana. Na ukitaka kujua mgogoro ulianza, yani huu mgogoro mimi na ukategorize katika sehemu kuu tatu. Ya kwanza ni ulianza lini? Ulianza mwaka 1880 kwenye Berlin Conference, kwa sababu wale waliotucolonize kipindi kile, watu ambao hawakuwa na uungwana wowote, walivyokuja Afrika waligawa Afrika walivyotaka wao bila kuangalia impact ya social economy wala social impact yake ikoje. Kwa hiyo mmoja ya watu walioathirika ni hawa wa Kongo, kwa sababu kulikuwa kuna ufalme au kingdom ya hawa wa Hutu na Watusi ambayo waliigawa katikati, nusu ndio ikabaki ikawa Rwanda, nusu ndio ikabaki ikawa iko Kongo, ambayo ni same thing ambayo hata ukija sisi wakati Tanzania na Kenya inagawanywa, katikati pale kulikuwa kuna Wamasai. Na nampa sifa sana Nyerere jinsi alivyoihandle, na hata katika speech yake ambayo na ulipost juzi akaiongelea kwamba mimi siwachukulii kwamba Wamasai walioko Tanzania ni wa Kenya, wala ndugu yangu Moi hawachukulii walioko kule ni wa Tanzania, na tukataka kuanza kuwafukuza, na iwapo sisi tutataka wakae sehemu moja inabidi tutengeneze federation.
Hapo hapo mfano huu huo pia alitoa Thabo Mbeki kwamba haiwezekani Watswana ambao wako South Africa tuwakatae kwamba rudini kwenu Botswana, kwa sababu walijikuta wamejigawa katika hizo nchi kutokana na huo mgawanyo kwenye partition.
Yes, kwenye partition. Na hii unajua sometimes kuna kitu unaweza ukakifanya kikawa kina impact yake ikawa zaidi ya miaka 100, ndo kama hawa, na kama alivyoelezea nani Thabo Mbeki, kama alivyoelezea Nyerere, na hata sisi kuna baadhi sometimes unasikia kuna baadhi ya mipaka, let's say utasikia kuna Wanyasa wa huku, kuna Wanyasa wa kule, lakini kuna Wajaluo wa Kibongo, kuna Wajaluo
Yeah. Ukienda Tarime kule Rorya pale Sirari Hispania, kwa huku Tanzania kuna Wakuria, kuna Wajaluo, lakini upande ule wa Kenya pia Wajaluo.
yes. Wajaluo, yes.
Ehe.
Kwa hiyo natoa sana heko kwa Nyerere na viongozi wenzio waliokuwepo kipindi kile, walihandle very kwa hikma sana, lakini tusingekuwa na hekima ile ingepelekea huenda na sisi tukajikuta kwenye mgogoro huu. Lakini kitu kilicho complicate zaidi kwa ndugu zetu wa hapo sio tu ni kwamba ni ufalme ambao au ni aina ya watu waliogawiwa, lakini pia ni kwamba rasilimali zilizokuwepo pale. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba issue ilianza lini? Issue ilianza kwenye Berlin Conference, wakoloni wetu walivyoamua kugawagawa kutokana na matakwa yao bila kuangalia impact ambayo itakuwepo wale na bila kujali. Hiyo ya kwanza. Ya pili, sababu ya huu mgogoro wote, yani tutazunguka we, lakini mwisho wa siku ni rasilimali, kwamba lile sehemu pia lina rasilimali. Na ya tatu ambayo nitamalizia kwenye intro yangu ni issue ya ni vibaraka wa Kiafrika ambao wanatumika na colonizers kwa sababu ya kuleta hii migogoro. So najua leo tumededicate muda wetu wote na yani mimi nimeigawa kwamba crash course ya hii lini ilianza?
Yeah, tutaongea mengi leo.
Ilianza Berlin Conference, ndo waliwagawa wala Wahutu wengine na Watusi na Wabanyamulenge ambao wengine wamejikuta wako maeneo kadhaa, lakini tumetolea mfano wa Tanzania ambao pia tuna issue kama hiyo, lakini viongozi wetu waliihandle kwa hekima. Sababu ni kitu gani? Sababu ni rasilimali, tutakuja kuongelea hapo mbele. Na nani ambao wanaleta hii shida ni vibaraka ambao wanatumika. Kwa hiyo mimi ningie shares.
Sawa sawa, tutarudi bila shaka.
Yes.